Sawa, huko nakoenda basi usichelewe kurudi, na sio unaniaminisha mimi naenda dukani, kumbe kuna sehemu nyingine ambazo naenda kupitia. Mwenyezi Mungu anakuwa ametukataza hayo mambo ya kusimama na wanaume, visa visa wanaume ndio unakutana na wanaume huko, unaelewa? Kwa hiyo kama unaenda basi usichelewe kurudi,
Sawa, sitochelewa kurudi. Basi ngoja mimi niende.
basi inshallah. Sawa. Kidogo
Una Malta?
Eh, ipo ya baridi au ya moto?
Nipe ya moto.
Asante mama.
Najma.
Mambo.
Poa mzima.
Mzima sijui wewe.
Mimi niko poa. Nipo shoga yangu.
Maana naona tutafute pesa mpaka watu.
Yaani hatari. Mimi nimetoka hapo dukani kununua juisi tu na naenda zangu nyumbani.
Mdogo wa shehe, naona kakako leo kakuruhusu.
Yaani nakwambia shoga yangu, afu nina ubuyu.
Mdogo wa shehe. Una baya. Ehe.
Nina ubuyu umenikaa hapa.
Wewe usiniambie.
Sijui tunakutana lini. Acha tu nitakwambia sijui baadaye au kesho.
Kweli? Basi baadaye nitakuja.
Bye.
Haya, poa mdogo wa shehe. Kwa heri.
Haya, kwa
Poa.
Oh, dadangu, mambo vipi? Mzima? Mara nyingi sana nakuona unapita mtaa huu, sijui unakaa maeneo gani?
Nakaa maeneo ya pale kwa Maisha karibu na dukani.
Oh, kwa Maisha pale vile. Okay, una simu?
Hapana, simu sina.
Ah, mtoto mzuri kama unakosaje simu sasa?
Kaangu mimi hawezi kuniruhusu kutumia simu.
Okay. Sasa mimi nilikuwa nina mission na wewe. So sijui nitakupataje.
Kunipata labda mida ya mchana. Kwa naenda dukani.
Ah, okay.
Na mimi sina simu, tutaonanaje?
Ndo najiuliza kwamba tutakutana vipi. So kwa Mama Aisha ndo umesema wewe mara nyingi sana unapendaga kwenda.
Kwa Maisha naendaga dukani mida ya mchana.
Okay, kwa hiyo nikija kwa Mama Aisha pale naweza nikakuona? Naweza. Vipi dada? Wewe dada.
Asalamu alaikum shehe wangu.
Shehe Kichenge.
Samahani kidogo ndugu yangu, nilikuwa naomba unipe muda kidogo nikupe mawili matatu.
ambayo yatakuwa ni faida kwako shehe.
Shehe, jichenge nimekwambia.
Naomba uweze kunisikiliza ili niweze kukupa faida ndugu yangu. Huo muda ambao unaovuta sigara, huo muda ambao umekaa hapa na kulifanya hili ni geni lako la kukaa au maskani yako, inakuwa haipendezi shehe wangu. Muda huu ni wa kwenda madrasa au msikitini unafanya ibada. Ni bora ungekuwa katika fanya mambo ya Allah ambayo alotuelekeza kuyafanya, ila sio kuvuta sigara.
Shehe, mimi nakuona unabwata tu. Wewe jichenge.
Sawa. Na katika kichwa chako na kuona shehe wangu umesuka, haipendezi. Hayo mambo hayapendezi katika dini yetu ya Kiislamu. Hii dunia au hizi punzi zetu zisitudanganye tukaenda kukosa pepo ya Allah. Kwa hiyo nilikuwa naomba ndugu yangu
Mimi naona
unisikilize,
baridi shehe, nimekuelewa, jichenge.
umenielewa?
Nimekuelewa, sema shehe.
Ila nilikuwa naomba niombe, hii dunia inatudanganya.
Wewe jichenge tu shehe. Kuja hapa unaimba ngonjera, sijui nini, sijui nini, sijui nini, kimepanda kimeshuka, sikuelewa nini, umenizingua tu kwanza. Oh, ulisema unaitwa nani?
Naitwa Ray.
Oh, jina zuri. Ah, sasa siku ile tulikuwa tunazungumza mimi na wewe, lakini ghafla nikakuona unakimbia. Sijajua uliona ni kitu gani mpaka unachukua maamuzi ya kukimbia.
Siku ile nilikuwa namkimbia kakaangu na muogopa.
Okay, ulikuwa unamkimbia kaka yako unamuogopa. Okay, lakini siku ile sikumalizia maongezi yangu kwa sababu dhumuni langu kubwa nilikuwa nahitaji kwako sijakwambia.
Nataka kuongea.
Je, naweza kukwambia labda dhumuni langu?
Unaweza ukaniambia
Okay, dhumuni langu kubwa ni kwamba mimi nahitaji niwe na wewe. Namaanisha kwamba nahitaji uwe mpenzi wangu ama mke wangu.
mimi wewe mke wako kivipi? Yani mbona sijakuelewa?
Yaani ipo hivi. Kuna kipindi nilikuona mtaa fulani unapita pita, so nilivutiwa sana na wewe. Nilipokuona tu moyo wangu ukanipa. Unajua tena moyo ukijaza ushapenda. So nimetokea kukuelewa tu kumaanisha kwamba wewe uwe kama mtu wangu ama mke wangu ama mpenzi wangu hivyo. Nahitaji unipe hiyo nafasi.
Hebu kwanza nicheki. Hivi kakaangu, ukiniangalia mimi na wewe hivi tunaendana kweli?
Kwa nini tusiendane? Angalia msamboi kama mimi. Unaniambiaje tusiendane?
Eti tunaendana hivi?
Why?
Ukijiangalia juu mpaka chini tunaendana kweli? Wewe yani sijui umesuka si umefanyaje, ueleweki. Na yani unaonekana kabisa wewe unavuta bangi.
So dadangu, nikwambie kitu kimoja tu. Mapenzi hayachagui mvuta bangi, mnywa pombe au mvuta sigara. So mapenzi mtu akipenda kapenda.
Hapana, siwezi kuwa na mtu kama wewe mvuta bangi ueleweki. Na kwanza sina shida na mwanaume. Tafadhali naomba uniache na maisha yangu.
Kwa nini? Ray, please.
We kaka, samahani, niache.